Sisi kama Baraza la Sanaa la Taifa tumekuwa tukisimamia kwa karibu kwa maelekezo yenu viongozi wetu, lakini pia tukishukuru wewe mwenyewe umekuwa uko karibu sana kuhakikisha kwamba hili jambo linakwenda vizuri. Kwa hiyo tuko hapa, mambo mengi yatatokea. Moja, tatangaziwa tarehe sasa ya tuzo, lakini mbili, ambapo mgeni wetu rasmi atatuzindulia kutuonyesha rasmi hiyo tuzo yenyewe itakayotolewa siku hiyo inafananaje. Kwa hiyo haya ni mambo makubwa, lakini la tatu, wale ambao ni sponsors sasa, main sponsors, na wale wengine pia watatangazwa leo, watatajwa. Lakini zaidi ya hayo, na wale wasanii watakao perform siku hiyo ya tuzo na wenyewe watatangazwa. Kwa hiyo hayo ndo tutegemee mambo makubwa yatakavyokuwepo. Moja tu kabla sijamkaribisha mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya kitaifa ya kuratibu tuzo za muziki, moja tu, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Tanzania, mwitikio wa wasanii wetu ni mkubwa sana, hasa kwenye tuzo za muziki. Tulipokea kazi zaidi ya 1440 mwaka huu, ukilinganisha na mwaka jana hata 1000 hazikufika, katika vipengele 36 vinavyoshindaniwa. Kwa hii kwetu kama Baraza la Sanaa la Taifa, lakini kama wizara, lakini hii ilikuwa ni mileage kubwa. Unaona kabisa kwamba wasanii wetu wanazidi kupambana. Na jingine ambalo ni kubwa linaenda naibu waziri, hizi tuzo zimekuwa ni kichocheo kikubwa sana cha kuleta mashindano. Kwa sasa hivi, sijui hizo mwakani sijui zitakuwaje, lakini kwa sasa hivi Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa list yetu iko BASATA pale, kwa mwezi huu wasanii wametoa nyimbo, mwezi tu huu ulioisha, of course wa 9, wametoa nyimbo 400 mwezi mmoja. Ukiangalia mwezi August ilikuwa 200, Julai ilikuwa 200, lakini mwezi huu wa 9 kazi, na nikisema hizi kazi ni zile tunaangalia wasanii wa A list, B list, C list. Huko D huko wala hatujafika. Lakini you can imagine kwamba namna gani industry ambapo ni ya moto kweli kweli. Kwa hiyo sasa katika maneno yangu ya utangulizi nimwite sasa mwenyekiti wa kamati ya kitaifa ya uratibu wa tuzo za muziki Tanzania, ndugu yangu David Minja, ili aje naye azungumze machache. Baada ya hapo atamkaribisha makamu mwenyekiti 7, alafu baadaye pia nitarudi ili nikukaribishe pia mgeni wetu rasmi naibu waziri, na wewe uje uzungumze na kutufanyia ile jambo kubwa la kutuonyesha hiyo tuzo ambayo itakwenda kutolewa.
Honorable Deputy Minister, Hamisi Mwinjuma, I'd like to acknowledge the BASATA Executive Secretary, Dr. Edmund Mapana, David Minja, the Chairman of the Tanzania Music Awards, our committee, our partners, our sponsors who are here today, na media houses. And following what David alichosema, mimi niko hapa kuongelea tamasha lenyewe, the Tanzania Music Awards itavyoenda na the highlights, tunaweza kusema the highlights ambazo tutakuwepo nazo siku hiyo. As our chairman said, itaonyeshwa live Azam TV under the channel ya Sinema Zetu, lakini vile vile team ya MTV na BET watakuwepo in town kuweza kucapture the moment ili baadaye iweze kuonyeshwa kwenye vituo vyao vya MTV na BET. So straightforward, kwangu mimi nitataka kuongelea the highlight. Officially date ya siku hiyo ni tarehe 19 Oktoba ambaye ni Jumamosi ijayo, na itafanyika kwenye ukumbi wa The Dome ambayo ndio sponsors wetu, iko pale Masaki. And nitaenda straight forward kwenye host au watangazaji wetu ambao watatangazwa siku hiyo. Kwa nitaomba Nelly, tume prepare creatives ambazo mtaweza kujua kwamba presenters wa siku hiyo ambao ni total ya watu wanne watakuwa nani na nani, kwa tunawatambulisha kwa mara ya kwanza kwenu.
So hao ndo watakuwa host wetu wa usiku wa TMA. Sasa tunaingia kwenye wasanii ambao wataperform siku hiyo. And again, we've created fantastic. Okay, hao ndo performers wetu.
Kwanza, I'm really excited na mwenendo tunaoenda nao kuelekea kwenye tuzo hizi. Kwa miaka kadhaa iliyopita, kwanza kwa miaka 7 tulikuwa hatuna tuzo, lakini miaka miwili baadaye tumekuwa na jitihada za kuwa na tuzo. Hatujafikia lile lengo hasa la tuzo ambazo tunataka ziwe. Na mimi kuwa kwenye nafasi niliyokuwa nayo, moja ya mambo ambayo yatanifanya nilale usingizi ni kuona kwamba tuna tuzo zenye hadhi ya mziki wa Bongo Flava kwa sasa. Tuna mziki mkubwa pengine kuliko yote katika ukanda wetu huu. Tuna wasanii wakubwa wenye mafanikio makubwa, na tunapaswa kuonyesha shukrani zetu kwa jinsi wanavyotusaidia kutunza utamaduni wetu, jinsi wanavyotusaidia kupaisha jina la nchi yetu, lakini kutuhifadhia sanaa kwa ajili ya vizazi vijavyo. Sisi wengine tulifanya sehemu yetu, lakini kwa namna ambavyo masuperstar wetu wa sasa wanavyofanya, unaona kabisa bana, kuna vitu tunatakiwa kujifunza, kuna vitu tunaviona. Kwa hivyo jambo ambalo mimi naweza kufanya kuwa kwenye nafasi hii ni kuhakikisha kuwa tunakuwa na tuzo ambazo zina hadhi ya mziki wanaofanya. Na hata kama mmeona tuzo toka wakati zinazinduliwa, zilishazinduliwa tuzo hizi, lakini ilikuwa mwezi wa 4 wa 5, wa 4. Lakini tumekuwa kila siku zinaenda mbele, na mimi ndo mbishi kusema ukweli. Hazijawa ninavyotaka, hazijawa ninavyotaka. Mpaka tumefika hapa sasa hivi imekuja sasa liwalo na liwe. Acha inyeshe tuone panapovuja. Lakini ukweli ni kwamba tumefika mahali ambapo naweza kuja hadharani nikahudhuria press conference kama hivi na nikaja kuambia kwamba sasa tuna tuzo. Mjue kwamba kuna mahali tumefika.
Kwa hivyo sisi wasaidizi wa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan tunaona mapenzi ya dhati mama yetu anayo kuhusiana na michezo na sanaa na utamaduni wa nchi hii. Hatuwezi kufanya vitu chini ya kiwango, na ndio maana tuzo hizi zilikuwa zinaendelea kuahirishwa. Pamoja na mambo mengine, ujenzi wa miundombinu ya shughuli za michezo na sanaa unaofanyika hauruhusu kuwa na tuzo ambazo ziko chini ya kiwango kusema ukweli. Mheshimiwa Rais anafanya juhudi kubwa, na sisi ni lazima tuonyeshe kwamba tunamsaidia kazi hiyo, tunamsaidia kuhudumia maoni yake kwa kufanya yale ambayo yako mikononi kwetu kwa kiwango ambacho yeye angekitarajia. Sawa sawa jamani. Kama ambavyo nimesema, wala halikuwa langu hili, nilikuja kuhudhuria. Sema siku hizi bana, naweza nikasema hapa afu nikasema na mwisho kabisa, afu nikasema na mwisho tena na mwisho hatimaye, lakini tukawa tufike mwisho nikaongea kwa masaa mawili matatu hapa. Kwa hiyo naomba ni katibu mtendaji sasa nifanye jukumu ambalo umenipa hapa kulifanya la kuwaonyesha ndugu waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla tuzo ambazo tunakwenda kuzitoa tarehe 19 ya mwezi wa 10. Naomba moja nishike. Nitolee hiyo. Bana, kama mnavyoona, kama ambavyo nimetangulia kusema, tumekuwa na jitihada za kuwa na tuzo miaka kadhaa hii iliyopita, lakini sasa hivi mwaka huu tunaweza kutoka vifua mbele kabisa kama tumepigwa ngumi za mgongo tukasema tuna tuzo. Wote mnaweza kushuhudia. Hamna shahidi mmoja hapa hajashika ione uzito wake. Omi. Kaza mkono.
It's heavy.
Kizazi zaidi.
Kizazi sana.
Jamani, ndo kama hivi, pigeni makofi bwana. Tunaomba makofi kwa kamati, imefanya kazi kubwa mpaka kufikia hapa. Wasanii wa kazi kubwa ambayo wanaifanya, hatuna namna bora ya kuwashukuru zaidi ya kuwaonyesha kwa dhati kwamba bana, hatuwezi kufikia kile ambacho mioyo yetu inamaanisha, lakini angalau kwa vitendo vidogo kama hiki cha kuwapa tuzo zenye hadhi ya sanaa mnayoifanya, tunaweza kuonyesha shukurani zetu. Mimi niwashukuru sana wasanii wenzangu, kwanza kwa mwitikio mkubwa kama ambavyo Dr. Mapana ametangulia kusema hapa kuhusiana na tuzo hizi. Hiki ndio kitu ambacho kama wasanii wa era hii tunatakiwa kukiacha, kwamba twende, lakini hii iwe kwenye mfumo moja kwa moja, hata sisi wote tukifutika kwenye uso wa dunia, Tanzania Music Awards iendelee kubaki, na kwa sababu itakuwa ni kwa sababu ya misingi tunayoitengeneza. Nawashukuru kwa kuparticipate kwenye jambo hili, na tuongezeni mwamko, tuongezeni mwamko kwa sababu hiki ni kitu chetu. Hizi sio tuzo za Seven wala za Minja wala za Mapana. Hizi ni tuzo zenu, tuzo za sanaa ya Tanzania. Mara pengine kutakuwa na kitu ambacho tumekuwa tukiongea sana na wenzangu wa kamati ni kuhusiana na makosa ya kimakusudi ambayo yamekuwa yakitokea huko nyuma. Pengine kutakuwa na makosa ya kibinadamu na tunaruhusu maoni kama ambavyo yamekuwa yakitolewa, lakini maoni haya yawe yenye kujenga, yaonyeshe kwamba tuna mpango, tunahakikisha tuzo hizi zinabaki, zinasimama na zinafanya lile lililokusudiwa ya kuwatuza wasanii wetu. Niwashukuru sana na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.